Watu walivyosikia kuhusiana na barua kuitwa BASATA, kila mtu akawa na shauku ya kujua ni nini ambacho kinaendelea. Kule ulivyoenda BASATA ni kitu gani ambacho kilitokea au walikuita kwa ajili ya kitu gani?
Of course wimbo ulionekana na ukakasi, lakini tulivyoenda tukawaelewesha, basi wakaiacha. Kwa nyimbo inaendelea kupigwa, ni wimbo mkubwa sana. Nashukuru Mungu, nafikiri sikuwahi kufanya wimbo mkubwa zaidi ya huu.
Na ulijisikiaje kuona watu kama kina Mwana FA wanakutetea mitandaoni kwamba hii content kali?
Mimi nafurahi. Nafurahi mabrother wana upendo, wanatetea muziki ambao sio biashara yao. Huo ni zaidi ya upendo. Yeah.
Kuna mistari unasema kwamba kuhusiana na Lavalava, na hivi kati tumesikia Lavalava anasema kwamba mliwasiliana kwamba wewe utamtaja kwenye wimbo wake na yeye akakubali. Je, mliongea na Lavalava before kabla ule wimbo?
Lavalava ni brother, ni mwanangu sana ambaye anaga shida. Lavalava ni ana shida. Kwa hiyo hata nilipomtaja mule, sidhani kama atakuwa amenimind, umeona bwana. Sababu mara ya mwisho juzi pia alitoka pia kunicheki, tukapiga story, ana noma Lavalava.
Nakumbuka mwanzo ulikuwa unasema kwamba muziki wako moja kati ya watu ambao unawakubali na wamekusaidia sana ni Diamond. Nataka kujua hapa kati vilitokea vitu vingi sana. Je, sasa hivi je mko sawa?
Bado kuna vitu havijakaa sawa, lakini tunashukuru Mungu, maisha yanaenda, riziki zinapatikana. Hilo nalo la umuhimu nafikiri. Yeah.
Lakini mnawasiliana fresh, na hata baada ya kuachia wimbo huu alishakucheki hata kuambia bwana dogo umeachia wimbo mkali.
Mimi sio mnafiki, siwasiliani naye. Na nikiwasiliana naye pia nitawaambia nawasiliana naye. Yeah, mimi sio mnafiki. Kuna mtu anaweza akaikiwa kamera akasema hamna shida tunawasiliana mimi na Diamond nini, ila ukweli ni kwamba nilipost ile barua ya kuomba msamaha, naamini aliona, lakini aliamua kukaa kimya na hatuwasiliani. Yeah.
Yeye kaachia wimbo, uko nafasi ya pili kwenye trending. Una zaidi kama siku 4 5. Wewe umeachia wimbo sasa hivi una wiki ya pili unaenda nenda ya tatu, bado uko namba 1 still kwenye trending. Unahisi anaweza kaongea na wewe?
Swali lako gumu sana. Swali lako gumu sana. Yaani ni kwamba mimi nyimbo yangu kuwa namba 1 trending sio kwa sababu mimi na Diamond labda tunao karibu ndio imekuwa vile. Hata angekuwa mwanangu, ule wimbo ni mkubwa sana. Si unaelewa vizuri? Ule wimbo ni mkubwa sana. Mimi toka naanza kuandika najua. Yaani nina watu wawili tu pale, sijui yule mama pamoja na padri, nasema hii nyimbo inaenda kutikisa nchi. Yaani nilishajua mwanangu. Kwa hiyo ile nyimbo isitafsiriwe kwamba da Dulla mwanao ataongea. Yaani mimi mwisho siku nikwambie kitu mwanangu. Wewe yani ule wimbo ukiusikiliza kiharaka haraka kwa mtu yote ambaye anajua muziki ataona kabisa kwamba da Dulla alikuwa ana deserve kukaa namba 1. Si umeelewa? Na wa kuitoa ile nyimbo pale ni mimi mwenyewe. Tena na remix ule ule wimbo. Najua kuna video zitatoka. Zitatoka tu video za watu wengine ambazo watahisi wanaweza kuitoa. Yaani video zao zikitoka, wakiitoa ile pale, siku ya pili yake natoa video yake namba 2 ya ile ambayo ni remix yake. Remix nitaanza na mashehe, watafuata wachimba makaburi ambao juu ya maiti wanaweka maiti nyingine, watafuata watu wa sheri ambao wanajezi watu.